Filamu inaanza kwenye gari moja la wanafunzi wakielekea mahala, lakini humu ndani ya hili gari, kama jinsi unavyojua wanafunzi wakiwa pamoja, masiara na michezo huwa haikosekani, lakini wao walikuwa wanacheza music kwa furaha kubwa. Lakini gari hili baada ya kufunga safari kwa muda liliweza kubadili ruti, na baada ya kufika mbele gari hili liliweza kusimama katika sehemu ambayo inaonekana kabisa kulikuwa kuna jambo likitendeka mahala hapa. Ebana, hawa wanaume baada ya kusimamisha lile gari waliweza kuachilia gesi, na kwa kuwa wao walikuwa wamevaa maski ambazo zilikuwa zinawasaidia kupumua vizuri, hivyo hapa akapata nafasi ya kupita kwa kila mwanafunzi na kumtembezeshea kichapo na kufanikiwa kumchukua dada mmoja tu ambaye aliweza kutoka naye ndani ya lile gari. Ebwana, bimdada alikuja kuamka, yupo sehemu ambayo haitambui, lakini sauti ya TV ilikuwa inatoa taarifa ya habari na kusema kwamba lile gari ambalo walikuwa wamelipanda limeweza kupata ajali na watu wote ambao walikuwemo ndani ya lile gari wameweza kupoteza maisha. Bibi huyu kwa kuwa alikuwa na ufahamu ukweli, hali hii iliweza kumshtua, lakini kwa pembeni yake kulikuwa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dr. Baek. Aliweza kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi, kwani hapa yupo sehemu salama. Dada huyu akiwa bado ana wasiwasi aliweza kuwauliza hawa mapacha wawili ya kwamba mwanaye yuko wapi, kama anaishi au la, sababu kabla ya kupata ajali hii alikuwa anajua kwamba yeye ni mjamzito. Pacha wake na Dr. Baek aliweza kufika pale na kumwambia kwamba usijali, kwani mwanao yupo salama na hakika mimba yako imefanyika kuwa baraka kwetu, sababu itaweza kutuletea watoto wengi zaidi ya mmoja au wawili. Lakini pia wakaendelea kumwambia kwamba hongera sana, sababu umetuletea mapacha wawili wa kike. Hizi kauli bwana zikamwacha bibie katika mshangao mkubwa. Lakini baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, tunafika sehemu moja hapa bwana, tunakutana na binti moja akiwa ameloa damu mwili mzima, na katika sehemu hii ambayo ilikuwa ni laboratory, watu wote walikuwa wamepoteza maisha. Huyu bibi alifanikiwa kutoka nje, na hakika kila hatua ambayo alikuwa anaikanyaga alikuwa anaona kama vile ni kitu cha ajabu. Bibi huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Akiwani, mambo yote haya kwake alikuwa anaona ni ya ajabu, hata mazingira ya nje kwake alikuwa ni mageni, kwani katika maisha yake tokea akiwa mtoto mdogo hakuwahi kutoka nje mpaka kufikia umri huu. Safari yake ilimpeleka mpaka katika barabara moja ya lami, na hapa kipindi ambacho haelewi ni wapi aelekee, ghafla alikoswakoswa na gari moja ambalo lilikuwa linatembea kwa spidi kubwa. Gari hili lilirudi kinyume nyume mpaka kwa mtaalamu wetu Akiwani, na ndani ya lile gari kulikuwa kuna gangster mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Yongdo, ambaye baada ya kufika pale hakuuliza maswali mengi, bali kumchukua yule dada na kumtia ndani ya lile gari. Ndani ya lile gari Yongdo alikuwa na mateka mwingine wa kike aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kyung-hee, ambaye yeye alikuwa amemteka sababu bibie huyu alikataa kumpatia umiliki wa nyumba ambayo alikuwa ameachiwa urithi na marehemu baba yake. Hivyo humu ndani kukawa kuna mateka wawili, bibie Akiwani pamoja na Kyung-hee. Lakini bibie Kyung-hee akawa anamwambia Yongdo ya kwamba mwachie huyu bibie Akiwani sababu yeye hakuna kosa lolote alilolifanya. Yongdo alikataa ushauri wa bibie Kyung-hee, lakini pia akaanza kumkela Akiwani. Kitendo hiki Akiwani alishindwa kukivumilia, na hapa akaweza kutembeza kichapo ndani ya lile gari, kitu ambacho kilipelekea gari lile kupata ajali. Na kwa kuwa katika ile ajali watu waliokuwa wamepona ni bibie Kyung-hee pamoja na Akiwani, hivyo hapa Kyung-hee akampigia simu anko wake, ambaye baada ya kufika pale akaamua kuondoka na bibie Akiwani. Huyu anko kwa kuwa alikuwa ni daktari, baada ya kumfikisha katika makazi yake akaanza kumfanyia operesheni ya kutoa vifaa vyote ambavyo vilikuwa ndani ya mwili wa bibie Akiwani. Lakini baada ya kutoa vile vifaa alishangaa sana kuona mwili wa bibie Akiwani ukiweza kujishona wenyewe na ngozi yake ikawa kama vile hakuna kidonda chochote ambacho bibie huyu alikuwa amekipata. Upande wa pili kwenye nyumba ya Dr. Baek, moja kati ya wale mapacha ambao tuliwaona mwanzoni wakati picha inaanza, leo hii bwana katika makazi yake anatembelewa na bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Jang. Mr. Jang baada ya kufika kwa Dr. Baek aliweza kumpasha habari ya kwamba bibie Akiwani ameweza kutoroka katika bezi yetu iliyopo katika kisiwa cha Jeju. Ili kuweza kutatua hili tatizo kimya kimya, mtaalamu wetu Jang akaamua kuandaa jeshi ambalo litafanya kazi ya kwenda kumtafuta bibie Akiwani. Ebana, upande wa pili tunakutana na mwanadada mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Jong Hyun. Akiwa kwenye kioo chake, mdada huyu anaonekana akiingiza vidole vyake kwenye majeraha ambayo aliyokuwa nayo na kutoa risasi, na kisha tunaona kwamba ngozi ya sehemu ile ambapo kulikuwa kuna kidonda inajirudisha na kuwa kama kawaida. Kitendo hiki ni kama kile ambacho tulikuwa tumekiona kikitokea kwa bibie Akiwani. Kyung-hee aliamua kumchukua Akiwani mpaka nyumbani ambapo alipokuwa anaishi. Nyumbani hapa alikuwa anaishi na mdogo wake wa kiume aliyekuwa anafahamika kwa jina la Degili. Na kipindi ambacho akiwa anapata chakula cha jioni, bwana, lile genge la mtaalamu wetu Yongdo liliweza kuvamia hapa nyumbani. Ebana, Yongdo baada ya kufika sehemu hii akaanza kumlazimisha bibie Kyung-hee aweze kusaini mkataba na kuiachia nyumba iwe mali yake. Na pindi bibi alipokuwa anaendelea kuleta mgomo, wao wakaendelea kumtembezea kichapo yeye pamoja na mdogo wake. Na hapa ndipo mtaalamu wetu Akiwani akaamua Kuingilia hili sakata, na kwa kuwa alikuwa na miguvu ya ajabu aliweza kuwasambaza watu hawa kwa dakika mbili, akawa amebakia na mtaalamu wetu Yangdo. Na kipindi ambacho alikuwa anahitaji kummalizia Yangdo, Kyung-hee aliweza kumfuata na kumwombea msamaha Yangdo, na hii ndio ikawa hapo na pona yake. Mtaalamu wetu akaondoka sehemu hii, macho yake akiwa hayaamini kile ambacho kilichotokea katika eneo hili. Lakini kwa upande wa bibie Johyo akiwa pamoja na msaidizi wake ambaye alikuwa na asili ya Kisuzi Afrika, leo hiyo alikuwa ameitwa na bibie Baek ambaye alienda kuwapa kazi ya kumtafuta Akiwani, na hapa akaweza kuwapatia kifaa ambacho kitaweza kuwasaidia kutambua bibie huyu Akiwani anapatikana maeneo gani. Upande wa Yangdo, ili aweze kumaliza machungu yake aliyoyapata jana usiku katika nyumba kina Kyung-hee, alielekea mpaka kwa anko wake na Kyung-hee na kwenda kumuuliza maswali juu ya yule mwanamke ambaye alikuwa na nguvu za ajabu aliyeweza kumsaidia Kyung-hee pamoja na Daegil. Lakini mzee huyu sababu alikuwa hajui chochote, sababu yeye aliweza tu kumtibia yule bibie na kuweza kumwachilia aondoke na Kyung-hee, hivyo hakuwa na majibu mengi ya kumpatia mtaalamu wetu Yongdo. Na huyu mwamba kwa kuwa kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji, hivyo hapa akaamua kumwachia huyo wanko majeraha kwenye mkono wake. Upande wa pili, bibie Kyung-hee pamoja na Daegili, bila kumsahau bibie Akiwani, leo hii walikuwa wanaelekea supermarket kwa ajili ya kuchukua mahitaji, na kwa kuwa bibie Akiwani alikuwa hajawahi kufika sehemu kama hii, bwana leo hii alikuwa anajaribu kila chakula ambacho kilikuwa kinapikwa katika haya maeneo. Na utaratibu wa kwenye hii supermarket ilikuwa unaweza kujaribu chakula chochote ambacho kilikuwa kinapikwa mahala hapa, na unaweza kula mpaka jinsi utakavyo, lakini hauruhusiwi kuondoka na chakula kile kuelekea nacho nyumbani. Hivyo hapa bibi akiendelea kujaribu kila chakula, huku mtaalamu wetu Daegili naye akiendelea kufanya shopping. Bibi Kyung-hee aliweza kupigiwa simu na anko wake, na pindi alipofika kwa anko wake alikuta ameumia vibaya, lakini anko huyu kipindi ambacho bibi alikuwa anahitaji kumpa msaada alimwambia kwamba yeye aweze tu kwenda kupumzika. Bibi Kyung-hee pindi alipofika kwenye gari lake, ghafla alifika bibi Jung-ho, kisha akaanza kumuonyesha video zikimuonyesha bibi Akiwani akifanya mauaji kwenye ile laboratory tuliyoiona wakati ambapo picha inaanza kabla bibi yule kutoroka sehemu ile. Na baada ya kuonyeshwa ile video akaambiwa ya kwamba hakika huyu mtu uliye naye ni hatari sana, na mimi nimekufuata ili uweze kunisaidia tumkamate, na endapo tusipofanya hivyo basi anaweza akasababisha maafa mengi huku raiani. Bwana, na upande wa mtaalamu Yangdo, pindi aliporudi katika makao yake alikuta damu zimetapakaa, lakini humu ndani kulikuwa kuna kikosi cha watu wakiwa wamevalia mavazi meusi, ambapo humu kulikuwa kuna wadada watatu pamoja na wakiume mmoja. Ili kundi na lenyewe lilikuwa linamtafuta bibi Akiwani, na wao kwa kuwa walikuwa wamepokea simu kutoka kwa mtaalamu wetu Yangdo na kuambiwa ya kwamba yeye anafahamu sehemu ambapo alipo bibi Akiwani, hivyo alikuwa amefika sehemu hii ili waweze kupata ramani ni sehemu gani ambapo anaweza kumpata bibi huyu Akiwani. Yangdo baada ya kupigwa mikwala na hao waungwana na miguvu ya ajabu aliweza kunyosha maelezo ni sehemu gani ambapo anapatikana bibi Akiwani. Kyung-hee pindi aliporudi nyumbani aliweza kumuona mdogo wake akiwa pamoja na Akiwani juu ya paa la nyumba akifurahi. Hapa ndipo akaanza kukumbuka maelekezo aliyokuwa amepewa na mtaalamu wetu Jong-hyo ya kwamba ukifika tu nyumbani wewe pamoja na ndugu yako, pindi ambapo utaona baruti zikipigwa kwa upande wa juu, basi uweze kuondoka hilo eneo ili sisi tuweze kufika sehemu hiyo na kupambana na huyu bibie. Kyung-hee baada ya kufika nyumbani ili swala aliweza kulifikiria sana, na kabla hajachukua maamuzi yoyote, kundi la mtaalamu wetu Jongdo akishirikiana na wale madada wenye miguvu ya ajabu aliweza kufika lile eneo. Hii ikamfanya Kyung-hee kuweza kutoka ndani pamoja na ile bunduki ya kuwindia ili aweze kuwapa nafasi mtaalamu wetu Daegili pamoja na bibie Akiwani waweze kutoroka. Lakini kipindi ambacho alipokuwa kwenye paa la nyumba, askari wa bibie Jongho aliweza kuwaona, lakini alishindwa kumlipua huyu bibie sababu alikuwa na mtaalamu wetu Daegili. Daegili alishindwa kuondoka sehemu ile na kumwacha dada yake akiwa peke yake, hivyo akaamua kumwaga Akiwani kisha akashuka chini, na pindi alipofika chini alikuta dada yake ameshapigwa risasi na mtaalamu wetu Yongdo, na kabla mtaalamu wetu hajakaa sawa, paa ya ile nyumba iliweza kulipuliwa, bomu ambalo lilikuwa limetoka kwa askari aliyekuwa anamilikiwa na bibie Jongho. Ebana, hali hii ikapelekea vita kati ya makundi haya mawili, kundi la bibie Jonghyo pamoja na kundi ambalo lilikuwa limekuja na mtaalamu wetu Yongdo. Lakini upande wa pili bwana, lile bomu halikuweza kumsambaratisha bibie Akiwani. Akiwa anajishauri aweze kuondoka au la, alianza kukumbuka upendo ambao alikuwa ameupokea kutoka kwa watu hawa wawili, kumbukumbu hizi zikiwa zinamwijia huku akiangalia baruti zikipigwa kwa upande wa juu. Kwa upande wa pili, mtaalamu wetu Daegili naye anapoteza maisha. Lakini vita ikaendelea kupigwa kati ya Jonghyo pamoja na kundi hili lililokuwa limeletwa na mtaalamu wetu Yangdo, na kundi hili bwana lilifanikiwa kuweza kummaliza Junghyo pamoja na msaidizi wake. Hawa wananchi wakiwa bado wanajiuliza bibi Akiwani yuko sehemu gani, ghafla aliweza kumuona Akiwani akifika taratibu huku akivuta mwili wa mmoja kati Ya mtu wao. Akiwani baada ya kufika pale, moja kwa moja alielekea mpaka kwenye mwili wa bibie Kyung-hee pamoja na mtaalamu wetu Daigil, na kwa pembeni yake pindi alipomuona Yang Do alijua kwamba yeye ndio alikuwa amefanya jambo hili, hivyo alienda na kuvunja mguu wake, na hao watu wawili waliokuwa wamebaki hakika aliweza kuwasambaratisha kimadharau makubwa sana. Na kwa kuwa alikuwa na nguvu nyingi kuliko wao, kwa kutumia macho yake tu mtaalamu wetu Akiwani aliweza kuwamaliza kwa muda mfupi bila hata kutoka jasho. Lakini leo hii katika eneo hili la tukio anafika mwanadada mmoja ajulikanaye kwa jina la Jaehyun na kisha kujitambulisha kwamba yeye ni dada wa Akiwani. Akaanza kumwelezea kwamba mimi ndio niliyetuma watu waje wavamie ile laboratory, na hata kipindi ambacho ulikuwa unatoka ndani hakika nilikuwa nakufuatilia kwa nyuma ili niweze kujua ni nini utakwenda kukifanya, na hivyo leo nimeweza kukufuata ili tusaidiane kwenda kumtafuta mama yetu. Stori hizi hakika bibi Akiwani alikuwa hazielewi, sababu yeye mawazo yake pamoja na fikra zake alikuwa anawaangalia watu muhimu kwenye maisha yake ambao alikuwa amepoteza maisha usiku huu wa leo. Na Jayo aliweza kuitumia hii fursa ya kumchoma sindano ya kumlaza mdogo wake Akiwani, kisha akaondoka naye kwenye eneo hili la tukio. Dr. Baek akiwa nyumbani anatamka na kusema kwamba hakika mwishoni mtu na dada yake wameweza kukutana, nasi inabidi tukae tayari sababu watu hawa wataanza kumtafuta mama yao. Lakini hapa tunamkuta mama yao akiwa amefungwa na huku ameunganishwa na nyaya za kutosha, na mama huyu siku hii ya leo aliweza kufungua macho yake. Nini kitafuata sehemu ya tatu? Kama unahitaji kupata updates na mwendelezo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, lakini pia kama umeipenda video hii usisahau kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.